Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na ndugu hapa anaitwa Faraji Othman ambaye amekuja hapa HVC Mbutu Kigamboni kwa ajili ya huduma, na baada ya hapo nimepata wasaa wa kuongea naye na nikaona mengi aliyoyaongea yamkini ukiyasikia anaweza kukusaidia na kuyaelewa mambo ya rohoni zaidi. Nitaanza kumhoji kutoka pale ambapo historia yake ya kiroho ilianza alipokuwa akiwa mtoto kabisa, kabla hajaingia darasa la kwanza la pili huko. Tutaanzia hapo, alafu baada ya hapo tutajifunza vitu utakapokuwa unaendelea kusikiliza. Nisipoteze muda mwingi. Karibu.
Asante.
Yeah.
Mi historia yangu inaanza, nilikuwa darasa la kwanza na ilikuwa 2013. Bibi ilitokea taarifa, bibi mzaa mama alipata matatizo ya afya, akabidi mama yangu mzazi akamchukue ili amlete nyumbani. Hasa alipomleta nyumbani, maisha yakawa yanaendelea, bibi akiwa ni mgonjwa. Hivyo hivyo jinsi anavyoenda anakaa na hali yake inaenda kuwa inakaa sawa. Siku moja mama alitoka nyumbani akaenda kwenye mihangaiko zake, na baba pia aliondoka, na alikuwa baba mlezi, sio baba mzazi. Na aliondoka kwenye mihangaiko zake, nikabaki mimi na bibi. Bibi akaniita ndani nyumba alipokuwa anakaa yeye, nyumba aliyofikia. Nikaenda kumsikiliza. Akaniambia, mjukuu wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee na kuna zawadi nataka nikupatie. Nikawa nimemkubali na nikamsikiliza. Akaniambia, nenda kwenye begi langu, kuna kamba ukaniletee. Nikatii agizo, nikaenda. Nikaenda nikafungua begi lake, nikakuta kamba. Kamba tu ya kawaida ndefu kama futi 2 hivi. Nikaenda nikachukua, nikamletea. Nilipofika pale akaniambia, fumba macho na zawadi yako nataka nikupatie. Nikafumba macho. Ile nafumba macho kama dakika 2, akaniambia fumbua. Nikafumbua, nikakuta ile kamba kaing'ata, kaipunguza, imekuwa kipande. Kaiweka chini na ile kamba ikawa imebadilika ikawa kiti kama stuli vile. Akaniambia, mjukuu wangu kaa hapo. Na mimi nilikuwa na wasiwasi wakati huo. Nikajifikiria kwanza kwa haraka haraka pale, inawezekanaje kamba kama hiyo igeuke kuwa kiti afu nikae kirahisi kama hivi? Bibi pale akawa ananiambia, usiogope mjukuu wangu, hii ndo surprise yako, inatakiwa ukae. Na mimi nikakaa nikiwa na mashaka kwanza. Nikakaa, kaendelea, akanipatia na ile kamba, shika na hii kamba, ni zawadi kutoka kwangu mimi ambayo ndo bibi inanihusu mimi. Nikapokea, nikakaa, akaniambia fumba macho, nikafumba tena. Kama dakika moja hivi, akaniambia fumbua. Sasa ananiambia fumbua, nakuja kukuta mikono ni mepesi nilivyokuwa nimeshikilia ile kamba, ila naona kiti kimeongezeka urefu tena. Nikageuka kuangalia kwenye kiti, zile stendi za kiti ni fupi. Nikaangalia vizuri nikakuta ile kamba ndo nimeikalia imekuwa joka. Yaani tuseme ule urefu nyoka alivyojikunja hivi, kujiweka kama duara, na alipokuja kukaa kwenye ile siti nilipokuwa nimekaa mimi, ndo nikafuatia, ndo kama urefu kwa umefanyaje?
Kwa hiyo inamaanisha stuli joka likakaa pale ukaja ukakalia juu.
Ndo nilivyojikuta yani ipo vile.
Okay. Okay.
Ndio. Nikaangalia, nilipoona nikastuka, nikasimama. Bibi, mbona joka hili? Nikataka kukimbia nje. Bibi akaniambia, hapana, hata usipige kelele, sio joka hilo. Huo ndo ulinzi wako wewe. Akaniambia unaweza ukakaa. Nikakaa tena pale nikiwa na hofu ile. Nimekaa pale, bibi akaniambiaje, kuna zawadi yako nyingine nataka nikupatie hapa. Nikasema sawa. Akawa ametoa kwenye kikaratasi chake hivi kijiti. Sasa kile kijiti ilikuwa ni kidole chake yeye. Kuna kipindi Alipokuwa anakaa kwake kule alikuwa na mume wake ambao ni babu. Kuna zile nani ikifika kule kijijini kwetu huwa kuna ile nani moto huwa wanakoka jioni wanaita kikome kinyumbani. Sasa bibi akawa amepitiwa na usingizi, akawa ameweka ule mkono wake mle. Amekaa, anakuja akaamshwa na nani? Na mume wake ambao ni babu. Akamwambia, mbona umeweka mkono wako kwenye moto na hausikii maumivu? Akamwambia ndio. Sasa babu ilikuwa anavinyosha vile vidole, kila akivuta kukinyosha kinatoka, akivuta vikatoka vidole kama vinne hivi, ndo akabaki na chocho kimoja, ndo akanipa mimi, ndo kilikuwa kidole cha mkono kama hiki hapa hiki.
Kidole kile cha mkono ndio ukapewa wewe sasa.
Hiki ndo akanipa kama zawadi. Siku moja sasa nikawa nimelala, nikawa nimeota ya kuwa kwamba kuna watu wamekuja nyumbani pale, wamekuja wanataka huduma ya uganga. Bibi alikuwa mganga, mimi sio, alikuwa sio mganga, sema sawa na ushirikina tu. Sasa bibi tumekaa pale nani na ile naota kwenye ndoto wamekuja watu, bibi akaniita ndo ananiambia niwapatie mimi huduma waliokuwa wanahitaji. Nikachukua kitambaa kaniki nyeusi na nyeupe na nyekundu pia. Ile nyeupe nikaifunga, ikawa kama wanavyoweka nini zile projector mambo ya sinema haya, ikawa vile. Nikachukua na kile kiti changu cha bibi, kile kiti yenyewe ni kuna muda kinageuka kinakuwa kamba tu ya kawaida kipisi, au utakavyoamua kukiweka. Sasa kipindi hicho na mimi ndo bibi hivyo vitu anaanza kuwa ananielekeza mdogo mdogo, nilikuwa nishaanza kuvizoea, naona kitu cha kawaida na nilikuwa nishaanza kuvipenda. Nikaota niwe bado nipo kwenye ndoto, wamekuja wale watu nikawapokea. Nikaanza kuongea nao. Nimeongea nao pale, wamenielezea shida zao. Shida zao mimi jinsi wanavyoendelea kuniambia kama vile naona chanzo ni nini na suluhisho lake litakuwa vipi. Nikasema sawa. Nikawa nimewaambiaje, nyanyukeni. Nikiwa kwenye ndoto kwanza, nyanyukeni. Sasa wakati wapo nawaambia wanyanyuke, ndio imefika mida ya saa 11. Nikawa nimekurupuka kwenye ndoto, inatakiwa niende shule mimi. Sasa kwenda shule, ile natoka nikamsalimia kwanza bibi, sikutaka kumwambia ndoto ile. Akaniambia kuna kitu nimekuambia mwanangu, nani mjukuu wangu, haitakiwi leo uende shule. Kwa bibi naenda shule au nataka kuniombea ruhusa, kuna kazi leo? Akaniambia hapana, kuna mbadala wako utakao uenda na wapi huko shule kukuwakilisha. Sasa bibi akawa amemleta mtoto wa ni mtoto ule wa mama mkubwa
Mkiwa hapo hapo nyumbani kwenu kipindi anaumwa.
nyumbani, ndio wakati hapo
Okay. Kwa ametoka kijijini, ametoka nyumbani kwake, ameletwa asaidiwe. Akiwa pale nyumbani kwenu sasa ndo haya mambo yanaendelea kati ya bibi na mjukuu, si ndivyo?
ndio
Okay. Hiyo swala la kiti lilikuwa ni unaona kwa macho.
kwa macho
Ila hii ya saizi ya kwenda kumtibia mtu kwenye hiyo project ilikuwa ni kwenye ndoto.
kwenye ndoto. Sasa hapo ndo kumekucha, nimekurupuka na ile ndoto ndo kumekucha.
Sawa. Sawa.
Ndo akaniambia kuna mbadala wako, kuna kazi unatakiwa ifanye leo. Nikamwambia bibi, mimi naenda shule au naenda kuniombea nini ruhusa kwa mwalimu nisiende shule? Akaniambia hapana, kuna mbadala wako namleta, na mbadala huo haupo nyumbani. Sasa hapo cha kushangaza, mbadala unatoka tena Bariadi, ndio alipokuwa ametokea bibi,
Nyinyi mlikuwa mko wapi kipindi hicho?
ni kwa Busili
Busiri, alafu bibi yuko Bariadi.
Bariadi,
Kwa hiyo huyo mtoto akavutwa kutoka Bariadi akaja hapo Busiri ili aende shule kwa niaba yako.
Bariadi ndio, na ni mtoto wa mama mkubwa yule, na nilikuwa namzidi kiumri.
Okay.
Akawa amekuja pa nani, bibi akamuita, akaanza kuongea kwa Kilugha, akawa ananena kwa Kilugha. Wakati huo kuna Kilugha nilikuwa mimi bado sijakijua, sijakulia wapi kijijini kule kwa bibi. Akaanza kunena pale, akanena, akaongea na yule mtoto akawa amemuita fulani njoo, anaitwa Mindi. Yule mtoto alikuwa anaitwa jina lake Mindi.
Akatokea yani kwenye chumba cha bibi anakulala bibi, na yule mtoto ndo akatokea kule. Akaja. Sasa amekaa tena pale, na nilimwangalia mara ya kwanza hafanani na mimi. Nikawa vile nimepoteza, ndo bado nimeangalia kama pembeni. Nikamwambia wewe ndo utakuwa mbadala wa nani? Wa huyu kwenda shule. Utaenda shule kumwakilisha, wewe na kazi ya kufanya. Sasa anaposema ndio, sauti ikaja kwangu mimi kwa yule mtoto.
Kwa yule mtoto. Ehe.
Akasema ndio. Kugeuka hivi, mbona kama mimi photocopy yangu hii, nikashtuka kwanza pale.
Eh.
Hiyo ni live kabisa hivi, namwangalia hivi ni mimi kabisa, ninavyomwangalia nikijiangalia mimi hivi na nikimwangalia
Ni yeye.
yani naona ni mimi ndo kama alivyo yeye ndo mimi.
Eh.
Ndo akawa amechukua nani, akawa bibi amenitolea ule mkoba wa nani, mspoti wa madaftari, nzio tulikuwa tunaenda na mispoti ile.
Eh.
Akachukua, akawa amebeba mgongoni, akasema nenda kafanye vizuri huko, kamwakilishe mwenzio na wale wako ufeli. Akawa amepewa nani maagizo na asiongee na mtu alivyokuwa ameambiwa.
Eh. Eh.
Nikarudi nani, mimi nikaendelea na kazi pale. Mama tena akawa ametoka. Ilikuwa ni asubuhi. Sasa najiuliza yale maongezi mama alikuwa hayasikii au anayasikia?
Eh.
Maana tuseme nyumba ilikuwa nani, kama nyumba hii hapo ndo nalala mama, mimi ndo nilikuwa nalala huku na bibi. Bibi analala chumbani, mimi sebuleni.
Eh.
Mama akaondoka na babangu mlezi naye akaondoka kwenye mihangaiko yake.
Mhm.
Nikabaki mimi pale na bibi. Tumekaa nipo nje, akaja mwanamke na mwanaume wameongozana pale. Nikiwaangalia ndo wale niliowaota usiku kwenye ndoto. Ya kuwa kwamba ndo ni mimi wanakuja ni mimi ndo niwafanyeje, niwaague. Nimekaa pale, nikaingia nani kwenye chumba cha bibi pale, nikakuta yeye naingia ndani nakuta bibi kashaandaa ile mazingira kama anavyo nini anavyotibu watu wake, ila kuliko ile nani kitambaa cheupe ndo hajavifunga. Kaambia nani? Mabula, maana nyumbani ndo naitwa jina Mabula.
Wewe.
Ndio.
Ehe.
Mabula njoo. Nikaingia ndani nakuta bibi katengeneza kila kitu. Nenda kwenye begi langu kachukue zile nani zile nini kaniki nyekundu, nyeusi na nyeupe. Sasa na mimi vitu vingine nikawa najiongeza, sasa naona ile ishakuwa nani, nikaenda nikachukua na zile kamba zangu nini na kistuli kile, nikafika nikakitupia pale, nikaongea maneno yangu pale, kikanani kikawa kimebadilika, kikawa kistuli kile kikamba, na ile nini ile kamba nini nikaichukua nikaikunja kama anavyojikunja nyoka, na yenyewe nika nini, na yenyewe ikageuka vile vile.
Mm.
Kulikuwa na ile manani, sema nimesahau kwa kilugha inaitwaje. Kwa vile vitu vya waganga unakuta kama mkia wa ng'ombe ile.
Mm.
Kile pale nikachovya kwenye maji nikafanya, ndo akageuka akawa nyoka pale, nikakaa. Nikawaruhusu nao wengine, na ile kaniki nyeupe nishaifunga, ile nyeusi nani nyeusi ile nimejifunika, afu nyekundu ndo inakuja juu.
Eh.
Wakaingia. Bibi akawa amenifunika pale, akaniambia kazi yako hiyo. Akaondoka naye, kuna watu wake wamekuja kule. Walikuwa walimfuata kutoka kule kule Bariadi kuja huku.
Eh. Kama dokta namba 1 na dokta namba 2.
Yaani tuseme kama mimi nipo field.
Ya huko field sasa hapo.
Nilipo kwenye mtihani wangu wa majaribio.
Eh.
Nimeenda hivyo, bibi akawa ameondoka. Nikamwambia, nikaanza kuongea, sema shida yako. Na unaonekana una matatizo magumu sana na kusumbua. Yule mama akaanza kuongea, akaanzia yule mama. Naomba nianzie mimi kuongea. Nikamwambia nafasi nawapa. Na dakika zenu nikawatajia mna dakika 3 za kuongea. Akaongea yule mama kwamba wewe mimi na shida, nahitaji nini? Utajiri.
Mm.
Akasema sawa. Sasa ya nani anasema anahitaji nani utajiri. Mimi kwenye njozi zangu nilipokuwa nimefumba macho mle, naanza kuona maisha yake yeye. Walivyopitia, wameanza vipi, kitu kinachowasumbua, kila kitu nini.
Mm.
Nikawa nimemstopisha yule mama.
Mm.
Nyamaza. Shida yenu ndio hiyo tu. Alipokuwa amekomea kwa anasema tunahitaji utajiri. Akasema ndio. Nikamwambia nyanyuka.
Nyanyukeni wote. Wakanyanyuka pale. Angalieni njia mliotokea au mlango mlioingilia, muangalie sehemu mliotokea. Na mlioingilia ndio muangalie sehemu mnayoenda kutokea. Wakageuka wote wakasimama. Nikamwambieni, ondokeni, tatizo lenu ni jepesi sana, ondokeni. Anzeni kwenda safari yenu, ila nendeni, mkiwa mnatoka tu pale nyumbani msigeuke nyuma kuniaga wala nini, na siwaongeleshe mtu. Wakawa wamenyanyuka pale, nikawaruhusu ondokeni, ila masharti yangu, kuna kitu mtaenda, kuna sehemu itafika, msipande usafiri wowote,
Mm.
mtembee mpaka giza litaingia, mtakuta gofu ambao jumba bovu, hakuna watu wanaoishi pale, na mtaingia mle, mtamkuta sungura amelala kwenye yale majani, na sungura atakuwa amekufa yule. Nikamwambia mkishafika pale mtalalia ile nani, mtamlalia yule sungura, shida zenu zote zitakuwa zimefanikiwa, nani, mtakuwa shida zenu zimeisha na utajiri wenu utaanzia hapo, mnaweza kuondoka.
Mhm.
Wakaondoka. Mimi nikawa nimejitolea ile nini, ile kaniki nilikuwa nimefunikwa nyekundu, nenyewe nikaijumlisha nikaifunga, nikabaki na ile nani yangu, nikachukua tena maji yale nikarusha kwenye kile kitambaa cheupe, ile kaniki nyeupe ile, nikaanza kuangalia njia yote wametembea, yote wameenda, wameenda, giza likaingia kwa upande.
Mm. Kwa hiyo inamaanisha uliwaruhusu waende na kuwapa maelekezo kwenye hilo gofu waende, alafu baada hapo ukaanza kuwafuatilia kwenye hiyo kitambaa chako, unawaona jinsi wanavyoenda mpaka huko, ndivyo?
Ndio, ndio, ndio.
Okay.
Na mwanzo wakati hawajaondoka, mimi nilimtolea kila mtu nywele moja moja ili kusudi niweze kuwafuatilia kuwapata njia yote wanavyoenda, ila wao bila kujua, hawakujua kwamba nimetoa.
Mm. Ukawachomolea nywele.
Kila mmoja nilimtolea nywele moja.
Kwani kuna mahusiano gani ya nywele na kumuona mtu?
Mahusiano yapo, inategemea na kitu jinsi nani yako inavyo nani, ile tuseme utendaji wako wa kazi au vile vitu husika vinasema vipi.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kuchukua unyayo wako na akakuona vizuri.
Mm.
Sasa mimi tuseme kama connect yangu mimi ilikuwa ni nywele zake, nywele zao wale wote wawili.
Je, wale wanaoamkaga wamenyolewa nywele wanakuwaga wana shida inakuwa ni nini pale?
Kuna mwingine anaweza kukuchukua nywele
Mm.
ukanyolewa, labda kuna shida zingine anaenda kuzifanyia kama kwenye kulingana mafanikio yako wewe, au anaenda kukutesa kimaisha nani, au kuna kitu kingine anaweza kuchukua zile nywele kwa usumbufu tu wa kukusumbua wewe na kila kitu utakachofanya kisiendelee.
Mm.
Yani akiona kwamba umefanya kitu hiki, yeye anaharibu. Ndio huwa ipo hivyo.
Kwa hiyo mtu akinyolewa nywele, zile nywele ndio zinaenda kumuunganisha na kumharibu, kumchezea. Leo anataka kufanya hii, ndio zinatumika zile nywele.
Kwamba leo kaenda sehemu fulani, labda ukitaka kwamba niamue kumfuatilia, unajua kabisa.
Okay.
Tuseme kama matangazo wanavyorusha hao wenzetu wa Azam TV nini, kwamba kitu kipo live hiki, akiamua.
Yeah. Kwa hiyo zile nywele zinamfanya mtu awe live.
Ndio.
Okay.
Au tuseme kama GPS vile umewekewa.
Umewekewa GPS unafuatiliwa.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukiombea mahali paliponyolewa nini huwa kinatokea?
Kwa imani inategemea na mtu huyo mwenyewe unaomuombea awe na imani.
Mm. Akiwa na imani GPS inakatika.
Ndio.
Okay, safi. Endelea. Kwenye ile kaniki ukatulishia kwamba unawafuatilia, ulivyoambia waondoke waende kwenye ile gofu, ehe.
Wakawa wameondoka.
Mm.
Mimi nikawa nimetengeneza mazingira kulingana na nywele zao zilivyo nyeusi na likawe giza kwa nani zao, kwa njozi zao.
Okay.
Kwangu mimi ilikuwa ni asubuhi tu kawaida, ilikuwa mida kama ya saa 4. Wakaondoka, ikafika sehemu mimi pale ikawa giza na mimi nikawa nawaona tu kwa kivuli.
Mm.
Wamefika wakaingia
Lakini kwa hali ya kawaida ni mchana.
mchana
Ila wao wanaona giza, wanaingia kulala hapo kwenye ile gofu.
giza.
Okay.
Wakaingia wamelala, wameingia mle, wakafika, wanafika sio sungura waliomkuta.
Mm.
Wakakuta ni mwili wa mtu, yani maiti kama mzoga vile ule ushaenda kuharibika, yani unatoa harufu.
Maiti. Mm.
Mwanaume akakataa kulala pale.
Mwanamke akawa ndo anamuelezea nini changamoto anazopitia.
Mm.
Mume wangu umezoea kuokota chakula cha jalalani, nani maisha unayapenda au nini, mambo kibao akawa amemuelezea pale.
Mm. Mm.
Mwanaume akawa amekataa kata kata. Mwanamke akakataa, yeye akaamua afanyeje? Alale.
Akalala kwenye ile maiti.
Yeye akalala. Mwanaume akatoka nje, dirisha hilo la kwenye chumba hicho akalala naye pale.
Mm.
Amelala yule mwanamke, usingizi ukawa umempitia pale. Ile kitu nikawa nimekitoa kwa kuweza kwangu mimi.
Nini hicho umekitoa?
Hiyo maiti aliyokuwa amelalia.
Aliyelalia nani? Yule mwanamke uliitoa.
Yule mama. Nikaitoa afu nikaenda kuiweka kama mchago vile, kama mto kwa mwanaume aliyotoka nje.
Yule aliyekimbia maiti ndani ukampelekea kule nje alikolala.
Ndio.
Okay.
Kwa kulingana nilimwekea kichwani kwake kula ilalie, ili kusudi hata kama atafanikiwa na nilao, mwanamke aweze kumtawala nani? Mwanaume. Yaani wewe kama kibaraka kijakazi tu.
Ah.
Mwanamke akakurupuka asubuhi ile. Anakurupuka sasa alikuwa amelala yeye ameshika kabisa hivi, anakuja kukurupuka kitu hakipo. Akastuka akatoka nje. Yeye anatoka nje akakikuta kwa mume wake. Kile kitu ndo akamwamsha, mume wangu kumekucha, tuondoke. Yeye anastuka mwanaume anakuja kuna nini? Alikuwa amelala namna hii hapa, anakuja kukuta amelalia nini? Kama ameegemea kitu, anakuja kugeuka hivi afu harufu ile inatoka.
Eh.
Akakurupuka akawa amepiga kelele yule mwanaume.
Mm.
Kile kitu kikayayuka, kikatoka. Sasa wakawa wameondoka na nini? Wakawa wameondoka pale kwenye lile gofu, na lile gofu ilikuwa tuseme sio gofu, yani ilikuwa kama kichaka tu, yani kama njozi zao, yani mimi nilivyokuwa nimeweka waone kama nyumba tu, yani ile ni kichaka kilikuwa.
Kilikuwa ni kichaka lakini wewe ukawatengenezea nyumba. Waione nyumba.
Kulingana na nini nilizochukua zile, yani kama saikolojia yao nilivyoichukua nikatengeneza.
Ah. Kwa nywele ikichukuliwa mtu unaweza ukamtengenezea saikolojia ya chochote. Akaona labda sehemu ya haifai kumbe inafaa. Okay.
Wakawa wameondoka. Wamefika sehemu akapata nani barabara lile, njia sehemu zinapopita gari. Wakatembea wakatembea, mara ikapita Land Cruiser hizi imebeba mabegi juu. Ikawa imepita kama vile kama ilipiga bonde sijui pale. Begi moja likawa limetoka juu likaanguka, hakuna mtu aliyeona zaidi yake yule mwanamke. Na mwanaume yeye pia aliona, ila yeye uwezo wa kufanyeje wa kuchukua hawezi.
Mm.
Mwanamke ndo akawa ameenda kuchukua. Wakatoka pembezoni ya barabara wakaingia kwenye daraja. Wakafunua, wakuta kile kibegi kimejaa hela. Wakawa wameondoka. Sasa huyo mwanaume kila kitu ndo yeye anasema nifanye nini mkuu wangu? Mpaka hapo akaanza kuita mkuu bila kuambiwa.
Anamuita mke wake.
Mkuu wangu yeye.
Mm. Kwa sababu huyo mwanamke alikubali kulala na maiti, yeye amegoma.
Ndio.
Okay.
Na wangegoma wote pale ndio ilikuwa basi ndio wamefeli, na kuna mtoto wao angempoteza.
Mtoto wao ametokea wapi hapo?
Nyumbani kwao kule walipotoka.
Ah, kwa wasingelala na ile maiti wangempoteza mtoto wao.
Ndio.
Kwa adhabu yao ama sadaka yao ilikuwa ni kulala na ile maiti.
Ndio.
Okay. Na zile fedha mlizileta nyinyi ama ilikuwaje?
Zile fedha zinaletwa na mizimu tu yani.
Ni uchawi tu unaleta.
Ndio.
Okay, sawa. Mhm.
Yani hapo yani kama mimi hapa tuseme kama kwa Yesu tuseme mchungaji labda anahubiria neno kitu, kumbe kitu kimetoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa na mimi ndo kama vile kimetoka wapi?
Okay.
Hivyo wakawa wameondoka. Wamefanya mambo yao huko, wamefanikiwa vizuri. Kuna kipindi niliwahi kwenda kule mimi na bibi huko huko kwa Bushilombo.
Wapi huko?
Yaani niliwaambia wafike kwa miguu, wasipande gari lolote au usafiri wowote.
Eh. Watembee.
Na kuna umbali kidogo kutoka nani Busili mpaka Bushilombo. Wameondoka zao, tukabaki mimi na bibi.
Mm.
Ikafika hatua bibi aondoke nyumbani kwake alipotoka, sasa pona.
Ah, alivyokuja nyumbani kwenu mpaka akakutengeneza na wewe ukaanza kuwa katika hali ya kichawi, hasa ndo anataka kuondoka rudi nyumbani.
Ndio.
Okay.
Na bibi alikuwa sio kwamba anaumwa. Yaani kilichomleta ndo kile tu.
Alikuwa haumwi. Wapendwa, mnasikia hiyo kitu? Bibi alikuja nyumbani kwa kisingizio cha kuumwa.
Lakini lengo ilikuwa sio kuumwa, wala alikuwa haumwi. Lengo ilikuwa ni kumfanya mjukuu wake awe mchawi na akafanikiwa. Ehe.
Bibi akawa nimemsindikiza na mama, tukaondoka. Mama akawa amerudi kwanza wapi kama ndo wameagana. Mama yupo njiani arudi na mimi ndo nikawa nimebaki na bibi pale. Mjukuu wangu, tafuta siku uje wapi? Nyumbani, kuna zawadi yako nyingine nitakupa.
Mhm.
Kasema sawa. Tumekaa na mama pale, tumekaa na mama, nikawa naenda shule hivyo. Sasa siku moja nikaambiwa, nikaja kuna rafiki yangu, nilikuwa rafiki yangu anaitwa Mtinda. Naye bado yupo kule kule sasa hivi.
Mm.
Akaniambiaje? Faraji, hivi wewe ndo mimi wa kununia jana nani wiki iliyopita, maana zilikuwa zishapita siku.
Eh.
Siku umekuja wewe ndo wa kununia kweli mwanangu.
Mm.
Yaani tangia paka leo ndo nani ndo na, yani unavyoniona vile leo ndo naongea vizuri na wewe. Maana hizo siku zote alikuwa anaenda mbadala wangu yule shule. Yaani mimi nilikuwa sikanyagi shule.
Ah. Kwa photocopy ndio ilikuwa hadi kwa marafiki zako.
Ndio ilikuwa inafanya kazi hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo ndo umeniona mimi ndo rafiki yako wa maana, leo ndo unakuja kuniongelesha. Nikasema tayari huyu. Photocopy yangu ishaharibu mambo.
Ehe.
Imeenda vile, kwani ilikuwa kwaje Mtinda? Maana mimi nilikuwa na mawazo mengi, kuna vitu vinanisumbua. Na isitoshe mama kanipiga sana, nikawa nimesingizia.
Mm.
Ndo akaniambia vyote, oh, mimi nakwambia unanunia, hutaki kuongea na mimi afu unanijibu maneno ya kashfa, unaniambia mimi sio rafiki yako. Nikawa nimemuomba pale msamaha wa kishikaji, si unajua tena mkiwa shuleni mambo mengine.
Mm.
Ikawa imeisha. Tumeenda hivyo, ikatokea siku moja msiba ukatokea nyumbani. Ni mtoto wa mjomba akawa amepoteza maisha. Lolote ni kusudi la bibi alifanya kusudi nipate nafasi mimi ya kwenda wapi? Kuonana na bibi kule kwake.
Aha. Wewe unaishi wapi?
Nikuwa bado nipo Busiri
Busiri. Kwa bibi yako yuko Bariadi.
Bariadi.
Kwa msiba ukatokea Bariadi wa ndugu yenu ili we uende.
Ndio. Kusudi mimi niweze kupata nafasi ya kufika kule.
Okay.
Kasema sawa. Ya wakati hapo ndo kuna ndoto huwa naziota usiku ikifika, niko na bibi ananifundisha vitu hivi, hapo utafanya hivi. Nikasema sawa. Mama akapigiwa simu. Kwanza ndoto niliiota ananiambia bibi ya kuwa kwamba kesho utakuja kwa njia yoyote ile kwenye ndoto. Nikaamka nataka kwenda shule, simu ikalia. Mjomba anampigia simu. Nani dadangu, kuna msiba umetokea nyumbani kwangu, mwanangu fulani kapoteza maisha kwa ugonjwa wa ghafla tu, alianguka chooni akawa amepoteza maisha. Na mimi sasa wakati hapo nimesikia ile pale nikasema safi. Wakati hicho kitu ndo nakipenda mimi, ndo nishamezeshwa vile vitu na bibi.
Eh.
Nikasema safi. Nikaondoka, nikawa nafurahi pale, mama analia. Ndo mimi namnyamazisha mama, kama na mimi nazuga analia, mama akinipa mgongo, mwenzangu furaha.
Mm.
Nikaondoka. Mama akanichukua, tukaondoka pale. Nilipofika njiani mama akanikataza mimi kufanyaje? Kwenda rudi, ukifika msubiri baba yako, babangu mlezi mimi.
Mm.
Utampa funguo na maelekezo mengine akaniachia. Ila akija utamwambia akupandishe gari, nitakupokea mimi mwenyewe huko nikifika.
Mm.
Sawa. Akanipandisha, baba akafika pale, akanipandisha gari, nikaenda mpaka nikaenda kufikia kwa bibi. Nifikia
Mm.
kwa shangazi yule pale.
Mm.
Nilipofika pale tukakaa siku mbili, akamwambia nyie tunaenda msibani kwa bibi. Tukakatazwa. Bibi akasema kwamba mimi nishakataza watoto kwenye ukoo wetu, watoto kukanyaga msibani, bado hawajafikia umri wao. Hizo zote ni sababu za bibi tu, kusudi tufanyaje?
Mm.
Tuonane naye. Na akakataa, mimi sitafika wapi msibani, maana mimi na presha yangu bado inanisumbua. Akawa amesema vile. Tukasema sawa. Tukaondoka. Wakawa tumeenda wengi pale kwa bibi kwanza hiyo siku.
Mm.
Tukakusanyika pale, watu wakawa wameondoka hiyo siku wote.
Mm.
Tukabaki mimi na bibi. Bibi akaniambia leo wewe ndio siku ya zawadi yako kuipata niliyokuahidi siku zote zile. Nikatoka pale na bibi usiku, ilikuwa mida kama ya saa 8. Tukaondoka kwa miguu. Tukatembea tukatembea tukafika sehemu kuna kichaka. Tukakaa pale, tukafumba macho mimi na bibi.
Mm.
Bibi akawa amenishika hivi, akawa amenikumbatia. Nikawa tumefumba, akaambia fumba macho mjukuu wangu, hapa kuna kitu kinapita. Nikafumba macho. Inakuja kustuka tupo kwenye pori kabisa, katikati ya pori, msitu.
Mm.
Sasa ule msitu sijui ni wapi, ila bibi alivyokuwa ananiambia hapa tupo Miadu Bariadi huko.
Mm.
Tukatembea na bibi, tumetembea tumetembea tukafika sehemu kiukumbi cha duara tu, yani kimezungukwa na miti tuseme vile miti.
Mm. Mm.
Alafu kwingine pote kuna majani, ila hiyo sehemu hakuna majani, peupe.
Mm.
Nikafika pale nikakaa kile kile kiti changu ninacho, tupia kamba yangu nikachukua nini nikapiga kile kiti kikanani kikatoka, na kile kinani changu nikakaa na kile kidole kile cha bibi.
Kidole. Okay.
Ila chenye kilikuwa wakati mwingine kijiti, wakati mwingine ndo unakiona. Yaani uamuzi wako unaamua kwamba nikione kikae muonekano gani au kikae muonekano upi.
Mm.
Nikakaa nacho kile, bibi akanifunga kaniki zile tena. Wakati ule alinifunga nyekundu, afu nyeusi ile ikapita tena ikaja ikafunga huku kama wanavyofunga Masai vile.
Mm.
Nikakaa kwenye kile kiti changu. Nikakaa pale. Nakuja kusikia bibi anasema karibuni. Wakakaribia watu wengine, naona wanatoka mle kwenye majani. Sasa nikiwa nawaangalia hivi, wengine naona hawa ni majirani wa bibi niliowaona wakati wa kufanyaje, natoka kule nyumbani na kuja kwa bibi.
Mm.
Wengine ni ndugu nishaonana nao. Nimeweka wakati huo nilikuwa na miaka 7. Ndo natoka darasa la kwanza naelekea la pili.
Mm.
Tumekaa pale, wameanza kuongea, ndo bibi akaniambia kuna zawadi yake. Kikaletwa sasa, kuna tuseme kama mfuasi wa bibi anaombebea kila kitu.
Mm.
Akaja na kiungo hivi, akachukua kibuyu, kakiweka pale, akachukua kingine akanipatia mimi. Uje moja hivi kama tunguli imekaa na nani yake, ilikuwa na shanga lile, nikawa nimelikalia nikaliweka hapa. Kile kibuyu cha bibi ndo akiwa anaongea bibi, kile kibuyu kinavuka moshi.
Mm.
Unatoka moshi, akisha kama ndo anaenda kumalizia, kwa mfano anaongea, mjukuu wangu leo kuna zawadi yako. Ile kwa akiwa anamalizia, kile kibuyu kinapanda juu kama vile umefungua zile soda za gesi, kinashusha damu namna hii hapa.
Mm.
Damu zinakuwa zinatoka kwenye kibuyu zinatoka nje zinashuka. Sasa kile kitu mimi nikaona kinanishangaza pale, na natamani sasa kwenye nani fikira zangu natamani nikiweza na mimi kitu kama hiki itakuwa vizuri sana kiutendaji wangu wa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Tumekaa pale, bibi kikaletwa kingozi hivi. Kingozi kimechongwa. Yaani ngozi yake hivyo kama tu ya mbwa tu ya kawaida, ila bibi akaambia hii ni ngozi ya simba. Ni ya kwako wewe, ni zawadi yako hii. Inapaswa nikupe. Nisipokupa nitakuwa kama vile sikutendei haki mjukuu wangu. Nikasema asante bibi. Akanipa kile kitambaa. Akaniambia hichi unaweza kukiamuru kwa chochote, na hiki lazima utembee nacho sehemu yoyote unapoenda. Na kile kitambaa na ile ngozi tuseme umri wa mamangu mkubwa ambao ni wa kwanza kwa bibi kuzaliwa. Tuseme anaweza kuwa na kizidi miaka 2 au 1.
Eh.
Kile kingozi kile.
Kwa hiyo kina miaka nenda rudi.
Na miaka nenda rudi kile. Bibi akawa amenipatia, akaniambiaje, hiki kitambaa utatembea nacho sehemu yoyote ile. Kama nini? Kama kitambaa cha kujifutia jasho nini. Nikawa nimechukua kile kitambaa na ile ngozi ile, na nikaongea kweli yale maneno.
Mm.
Kuna dawa alinipa bibi akaambia lamba ndo kwa uwezo wa kukiamrisha sasa hivi cha kwako hiki.
Nikachukua nikalamba. Nikasema, nikawa nimetaja na kiwe kitambaa kama vile kuamuru kitu. Kikageuka kweli kinakuwa kitambaa, nikakikunja nikakiweka mfukoni. Tumeenda pale na wakaanza kushangilia pale, zoezi letu limekamilika, tunasubiri hatua zinazofuata. Tukakaa pale, tumekaa tukaondoka, wale wakula na nini. Sasa mimi hapo ilikuwa bado sijaapishwa kuanza kula vitu. Maana nahisi zile zilikuwa nyama, sasa sijui ni nyama za nini, nahisi ni za watu, sijui zile. Siku, yani sema sikula mimi, nilikuwa bado kuna huwa vitu vile paka uapishwe ndio
Ambako apishwe ndio uweze kula.
uweze kula, au tuseme kama nini meza ya Bwana si lazima paka uwe umebatizwa ndio utakula nini. Ipo hivyo na wao kwao.
Okay.
Wakawa wamekula wengine pale na bibi akiwemo. Tukawa tumerudi. Kwenye kuondoka pale tulijikusanya wote. Mimi kuja kustuka asubuhi tu nimelala. Yeye yenyewe ilikuwa live. Tulijikusanya wote tukashikamana hivi. Wote tukapotea. Sasa mimi nilikuja kujikuta tu nimelala ndo nastuka asubuhi. Nikaondoka, mama akawa amekuja pale. Nimeondoka nikamwambia mama, nimepapenda huku kumetulia, mimi natamani unihamishie shule nikae huku. Na mimi sijapapenda kweli, nimependa vile vitendo vya bibi anavyonipa. Nimekaa pale. Akasema sawa, tunaweza kuondoka nyumbani kwanza? Akasema ndio. Nikarudi zangu nyumbani. Tumekaa nyumbani pale, tumekaa, nikawa bibi huwa naona naye vizuri. Kuna wakati mwingine mimi natoka naenda kumtembelea huko huko kwake usiku, lakini sio muda wa nini. Kama natoka naacha nani, kopi yangu ipo pale. Mimi nasepa.
Unaiacha kopi?
Imelala pale.
Wewe unaenda wapi?
Naenda kwa bibi.
Kwa bibi.
Ndio.
Kipindi ulirudi nyumbani, uliposema unatamani kwenda kukaa kwa bibi, akasema arudi kwanza nyumbani.
Nilipotoka kwa bibi.
Okay.
Sasa wakati hapo ndo anasubirishia mimi nimalize darasa la pili ili kusudi la tatu nikaanze nikiwa nipo wapi? Kwa bibi.
Okay.
Nimeenda hivyo, nimesoma na mambo mengine. Sasa nikawa natamani rafiki yangu Mtinda sijui na yeye nimfanyie kitu huyu. Ni awe kibaraka wangu. Yaani mawazo yangu mimi alikuwa vile. Awe kibaraka wangu huyu. Nimekaa hapa najifikiria na kuwa nawaza siku moja, kwa wakati mwingine nampa vizawadi zawadi nini, naenda kwake pale, naenda kulala wakati mwingine ule pale, ila mimi sitaki aje kulala wapi? Kwangu. Akisema fulani natamani leo nilale kwako huko, kesho hatuendi shule. Kuna mgeni anakuja leo, namkwepa. Ikaenda hivyo. Ikafika sehemu kwetu tukamaliza darasa la pili, nikachukuliwa uhamisho na nikamwaga rafiki yangu, mimi naondoka. Tutaonana wakati ujao. Ila natamani kuwa na wewe. Nikawa namwambia tu hivyo. Ila ipo siku tutakuwa na wewe na kazi moja, wewe tusome. Yaani najua labda tutafanya kazi tukishasoma, kwamba kama siku tutaajiriwa tutafanya kazi wote. Ila mimi sio lengo langu lile. Lengo langu ni awe kibaraka wangu, ni kwamba niletee kitu kile pale, niletee kile, niletee kile kibuyu, ndo lengo langu nilikuwa nalo mimi. Nikawa nimeondoka. Tumekaa kule na bibi, tumekaa. Ikatokea tena, sijui ilitokea nini kipindi kile. Kama kuna mtu alifariki, kama ikawa ndo nani yake, kuna ile mtu akifa kule mkoani kuna hitimisho la kuta watu mnagawana na nguo nini. Watu wakawa wamekusanyika wengi, wakawa wameondoka wale wengine. Tukabaki watu watatu. Kumbe kwenye hao watu watatu ndo bibi anatufanyia nini zile pale. Tuseme kama anatufanyia mafunzo kusudi tuweze kulisi vitu vyake vile pale. Tukakubali, tukawa mimi ndo nikawa nimelijua lile pale. Akaniambia, wanangu, ndio mimi nataka niwaapishe rasmi na kuna sadaka mtaitoa. Akawa ameniambia vile bibi. Na kiujumla na wenzangu tukiwepo. Tukawa tumekubali pale, sawa bibi, tupo tayari. Sasa hiyo sadaka tunatoa sadaka gani? Kaambia, mimi nataka nijitoe kwa wajukuu wangu, najitoa mimi mwenyewe. Kasema sawa. Ikatokea dharura mimi ya kurudi nyumbani tena kukaa na mama kule.
Baada ya kuisha nani zote hizi, kabla ndo sija uhamisho tayari nilikuwa nishachukua, na inatakiwa nani mwaka unapokuja kuanza mwezi wa kwanza nianze nikaanze wapi? Nani Bariadi huku shule. Tumekaa nikarudi nyumbani. Nimekaa pale nikawa nimekaa chumbani nikaiota ile ndoto ya bibi. Bibi amefanyaje? Amekufa. Ndo kajitoa kwa ajili yetu sisi. Imeota ile ndoto nikaamka usiku na kwa mida ya saa 11 nikauliza, bibi yangu ananiacha leo? Hapana. Fotokopi yangu nikaisave pale nikaiandaa, mimi yule nikaondoka.
Sasa hiyo photocopy ulikuwa unaiandaje?
Yaani
Ni mtu ama mnafanya mazingaombwe tu?
yule pale alikuwa ni mtu, yani tuseme kama ule ulikuwa ni msukule. Ila bibi yani alikuwa ni mdogo wangu kwa upande wa mama mkubwa. Alifanyaga vitu vyake bibi akaugeuza ukawa msukule. Sasa ule msukule ndo mamlaka nilikuwa nafanyaje?
Unapewa kwamba huyu atafanana na wewe msukule. Na yeye anakuwa ni mwanadamu kabisa.
Anakuwa tu kwenye ile mazingira ya msukule, ila hawezekani tena kutoka wapi kurudi kama hivi kwenye maisha ya kawaida, ilikuwa haiwezekani.
Hali kama msukule. Okay.
Ila kwangu mimi namuona kawaida, naweza kwa wakati mwingine nakaa naye kama hapo, naliamrisha chochote kinachokuja. Yenyewe nikikohoa tu naweza nikakohoa mimi likaitika. Kwa nilivyokuwa naliamrisha tu, nikikohoa tu si ananitia ananiogopa.
Oh.
Ehe. Hivyo ndo nauamrisha ule nini msukule na kuwa nani photocopy yangu, mimi naondoka.
Ambapo yule msukule kule kwao walishahesabu alishakufa.
Hajulikani kama yupo, yani ashatangulia mbele za haki yani.
Oh, okay. Endelea.
Ila na yeye yule pale kifo chake kilikuwa sio cha kawaida ilivyotokea. Alikuwa kwa nyumbani, kuna muda wa ikifika saa 8 kwenda kuchotea maji ng'ombe. Amechotea maji pale, imefika muda wakaanza kuogelea kwenye bwawa. Kuogelea, akaja mnyama tu mkali hajulikani anaitwa mnyama gani yule pale, ila ana umbo kama la simba simba vile. Kaja akamchukua akakimbia naye kwenye maji mle mle. Wameenda watu wamekusanyika kinini, akafika katikati ya lile bwawa akazama, wakaona damu ndo zinafanyaje zinakuja pale juu, zinakuja juu. Sasa wanatafuta wanatafuta, wakaja kumkuta tena yupo maji yako kama hapa, yeye yupo pembeni hivi, ametolewa. Ndo kifo chake kilivyokuwa yule.
Okay.
Mimi nikaondoka kwa bibi. Bibi kwa ndo inakuwa hivyo. Yanafika kwa bibi, wana wenzangu tena wanafika wale wangapi? Wawili. Ndio tunakuwa watatu, walikuwa wa kike wao, mimi wa kiume. Ikafika pale ndo tukamuuliza bibi, kwa hiyo bibi ndo umeamua kweli hicho kitu nilichokiona mimi? Akasema ndio, nataka nyinyi ndo mje muwe wafalme kwa ukoo wetu sisi, muongoza, hatutaki kizazi hiki kipotee. Akasema sawa bibi, tupo tayari. Na msilie, akatuambia tusilie sisi. Tukaondoka. Nikarudi pale, hiyo kama kawaida chini ya uvungu nikamrudisha, mimi nikalala. Kumekucha, simu inalia. Huku nani? Mama yako au mama yetu mjomba ndo alipiga simu, amepoteza maisha, ameanguka nani tu ghafla mlangoni, akafanyaje? Akawa amekufa. Tukafunga safari tukaondoka wote. Tumefika paka kule, kushangaa tena sasa pale msibani watu wote hawalii. Kumbe bibi ashawaambia nikifa mimi sitaki mtu alie. Wameenda pale, tumekaa sisi tukawa tumetolewa kama kawaida msibani. Wataalamu tena mimi na kaniki zangu nikaenda kujifungia kwenye chumba cha bibi, maana mimi ndo nilikuwa na wazidi hata uwezo wale wengine, wale wawili.
Wewe ndio best student.
Kama kapteni wao tuseme.
Okay.
Nikaingia kwenye kile chumba cha kuwa natumia bibi, na wengine wakaingia kwenye vile vyumba walivyokuwa nalala wale wanani wa bibi, wale wagonjwa wale. Kila mtu na nani yake. Mimi nikafunga pale nikaanza kufuatilia mazishi yale. Imefika muda wameaga wote.
Kwa hiyo huko kwenye chumba unafuatilia live kupitia ile kaniki yako.
Ndio.
Okay.
Ukiwa lakini hapo hapo kwa bibi yako, ila wenyewe wanaenda kuzika sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Okay.
Tukaenda na hiyo nani ni ile ile nywele tu tena ya bibi.
Ah, na bibi na mwenyewe ulimchomolea nywele.
Yeye alituchomolea wote.
Ah, okay.
Akatupatia sema hii hapa mtafuatilia kila kitu muone jinsi nyuma nani inavyoenda. Akasema sawa.
Ah, vile anavyokufa. Okay.
Hiyo penyewe tulipewa wakati wa mimi nilipotoka usiku, tukaenda kukutana kule watatu tukawa wanne jumla na yeye.
Ah, ulipewa kwa ajili ya matumizi yote kwa ujumla.
Ndio tukaenda kukabidhiwa kila zile nywele kila mtu.
Okay. Okay.
Tukarudi. Tumefika pale nikachukua nani yangu ile nywele nikatia kwenye kibuyu, nikaweka na vidawa vingine pale, kikatoa moshi kile kibuyu kwanza. Moshi mweusi kama nini ile nywele, alafu baadaye ndo kaanza kuja moshi mweupe. Maana bibi zile nywele zake zote zishakuwa nyeupe.
Mm.
Ukaja moshi mweupe, ndo ule moshi wote ukapotelea kwenye kile kitambaa pale. Nikaanza kufuatilia. Bibi imefika watu paka wamemtoa, wameenda kumuosha, wamemaliza, wamemleta. Maana sisi kule kwetu wakwaga hakuna jeneza, hauweki kwenye jeneza. Unaenda kununua kama nani, kuna makapeti yale ya nailoni yale meusi, unakuta yanang'aa kabisa ukishalitanua.
Eh.
Ile pale unakunjwa ndio unawekwa mle. Wakabeba muda wamemaliza kuaga, anapeleka nani kwenye maziko makaburini pale. Iyo nani wanamweka bibi hivi, ndo wameshuka baadhi ya watu chini ya nini mle kumpokea. Bibi akawa amepiga chafya mara tatu. Akanyanyuka, wakaanza kunani pale ndo akamfunua bibi akanyanyuka.
Mm.
Wakamrudisha. Nimekaa pale, mimi nikawa nakaa na bibi hivyo. Mambo paka nani wakasema, huyu itakuwa ni shida zingine, amekufa amerudi. Wakawa nasema vile.
Eh.
Ikashindikana, watu wakawa wameondoka, mama akaondoka. Tukabaki tena mimi na wale wajukuu wengine. Kipindi hicho tukabaki wengi pale, wajukuu zake na wengine watoto nini. Ikifika usiku hao wengine wote tulionani, mimi kama kawaida fotokopi yangu naifanyia unani usafiri wake kule na uleta na uacha pale, na wenzangu hao na wenyewe walikuwa hivyo. Tunaondoka na bibi kwenye nani, tunaenda kuongea.
Mm.
Akatuambia, jamani, mimi sadaka yangu nimekataliwa. Angekuwa labda mtu huyo mmoja ingewezekana, ila hii nimekataliwa kabisa na haiwezekani tena mimi kutoka kama sadaka.
Ambaye ndio yeye sasa nitaka nitoe sadaka imeshindikana.
Alitaka yani ajitoe kwa ajili yetu sisi yeye.
Mm, okay.
Ikasemekana kila mtu amtoe mzazi wake ambao ni mama.
Mm.
Mimi nimtoe mama na kuna nani huyo mdogo nani wadogo zangu hawa hapo na wenyewe watoe nani mama zao. Kila mtu tuhitajiwa. Wawili tukawa tumesita kwanza wakati ule. Tuliposita pale, huyu hapa akawa kwa haraka haraka yeye pale pale akakubali.
Mmoja huyo.
Nipo tayari kuifanya kazi yoyote. Sasa tumeendelea, bibi akawa ananipa vishawishi vingi nini nini, ananijaza maneno, nikakubali. Tuseme tena Mungu tena naye akawa hivyo wa ajabu, mama kule nikakuta naye ameshawishiwa na watu wameokoka.
Ehe.
Nikarudi nyumbani. Lengo langu sasa nilipokuwa nimeenda, naenda kumaliza kazi.
Eh.
Nafika pale, kwanza nilipoingia ndani kwanza kama kizunguzungu mimi.
Eh.
Nikaanguka chini.
Ukaanguka.
Faja nini? Nimejikwaa mama, we mavitu naweka mlangoni tu. Sasa wakati hapo nishaanza kumwekea ile roho ya nini? Ya korosho, kama vile huyu mama tayari kashaya kanyaga kuna nini. Kwa nilipoingia tu nikajua huyu tayari kuna nguvu nyingine zaidi yangu iliyopo wapi? Ndani.
Yopo hapa ndani.
Ndio. Nikatoka nikarudi. Nimerudi nikasema ngoja mama naenda kujisaidia. Nimepita chooni nikapitiliza. Nikaenda kuvipaki vitu vyangu nje. Nikarudi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani pale nimekaa. Msukule wangu na wenyewe huu hapa fotokopi yangu ishakuwa kutapatapa ndani haikaliki.
Ndani kwa uliacha mle ndani wakati Mama ameokoka.
Kwanza si nilifanyia nani usafiri afu baadaye tena nikairudisha.
Eh.
Baada ya kazi zangu alikunihakikisha kwamba tuliolala nipo.
Ah.
Nikarudisha ukaona ukaa nyumbani. Kumbe mama naye kuna vitu vingine alikuwa navyo ashapewa na nani? Na mama wao, kumbe walianziwa na wao walikuwa watatu. Alikuwa mamangu mimi anaitwa Lea, kuna mwingine anaitwa Nsega, kuna mwingine mama alikuwa anamuita Kundi, yeye ndo mdogo wao na mama. Ndo nenyewe kumbe waliambiwa kile kitu ya kuwa kwamba yeye mama sasa alipokabidhiwa vitu vyake vile vingine, yeye akaamua amemfuata Yesu akasema afanyeje? Achome. Akachoma. Nikaambiwa na mimi niokoke. Nikawakubalia tu sawa. Ila ni kwenye sala ya toba nikakataa. Sitaki mimi niongoze sala ya toba.
Eh.
Siku nitaamua nitawaambia.
Eh.
Wakakubali. Tumeenda siku nikapanga mimi. Ili kanisa hilo la majani lazima nilichome. Nikachukua utambi mmoja nikaiwasha kwenye kibiliti, nikaenda kanisani pale. Ile natia moto na nini kwenye kanisa hivi naweka, maana kanisa lile lilikuwa la majani, kwa ni kijijini kule, kwa bado hapajachangamka.
Eh. Eh.
Nikatia kile ule utambi. Ile natia tu kwanza nikasikia kama mimi ndo nimerushiwa moto, yani kama mtu kanimwagia petroli afu katia kibiriti pale.
Eh. Eh.
Kaanza kupiga kelele, nikapiga kelele pale, mara bibi huyo kanisaidia.
Bibi akaja kimazingara, kiuchawi, akakusaidia.
Akanisaidia.
Eh.
Ule utambi ukawaka ukawaka, afu ukazima. Sasa cha kushangaza kanisa lijaungua.
Na ulifanikiwa kuurusha kabisa.
Sio kurusha, yani nilichomeka kile kiutambi, yani tuseme ngoja nikueleze.
Ah, ulichomeka kwenye majani.
Ushawahi kuona yale mabomu lina, au tuseme zile baruti, kuna nyaya moja lazima uchape kibiriti afu uweke, ikifika pale ndo lishike.
Ulichomeka utambi uende kwenye kanisa. Iko okay, nimekuelewa.
Nikawasha kibiriti changu pale nikaweka. Sasa ile ule utambi ulipowaka, ukawaka, sijasikia maumivu. Ule moto kugusa jani tu la kanisa pale kwenye jengo, ndio ule moto ukawa umenani mimi.
Eh. Eh. Umekurudia wewe. Eh.
Moto nauona kabisa unawaka unawaka kweli kweli. Bibi ndo akawa amekuja akanisaidia, akanipeleka moja kwa moja mpaka wapi? Miadu. Kwenye kile kiponi nilipopewa nani? Kile kitambaa kule cha ile ngozi.
Eh.
Nikapelekwa kule nikafanywa nani fresh, nikarudi. Kurudi pale nakuja nikasema ngoja nipite nihakikishe limeungua, maana siniacha moto kwenye wakati ananitoa bibi.
Eh.
Nakuja kuangalia hivi kiutambi kile pale. Moto hujawaka, kama vile naona tu ule utambi ulivyoungua, ila kanisa hajafanyaje?
Haijaungua.
Haijaungua.
Eh.
Akaja pale mchungaji ameingia kanisani. Yeye anataka kuingia mlangoni kwanza hivi, akasita kwanza. Akasita pale akaanza kuomba. Wakati hapo mimi ndo na wakati huo nilikuwa mpiga ngoma wake kipindi hicho, kulikuwa na ngoma zile kanisani za ngozi zile, mnakuwa mnapiga, nilikuwa kwenye idara hii hapa mimi ya kupiga.
Eh.
Napiga pale nilipomuona mchungaji amenani nikastuka kwanza, tayari nimeumbuka Faraja. Nikatoka kwanza kanisani, nikaenda nje kama chooni, nikaondoka. Mchungaji akakiona kile kiutambi. Sasa sijajua kama alijua kwamba alionyeshwa labda ni mimi, ya kwenye kuongea tukawa tunaongea vizuri, yani kama vile hajui chochote mchungaji. Ndio ikawa mwisho wangu wa kwenda kanisani ule. Sikuenda tena. Na wakati hapo na sala ya toba bado sijafanywaje, sijaomba.
Hujaongozwa.
Nikaacha kuwa naenda kanisani. Ikabidi nani masomo yakawa yameshafika. Niende wapi? Kwa bibi kule, nikaanza na masomo kusoma. Ifika nimesoma, nimeanza darasa langu la tatu lile nimesoma. Bibi ikafika sema ndo akakazia sasa inatakiwa mtoe nini? Wakati hapo nyumbani mimi nishapachukia, nguvu zangu zote zishaanza kuwa chini, hazina kazi.
Ah, ukienda kwa mamako mara alipookoka. Mm.
Sasa mwenzangu yeye kumbe naye alifanikiwa kule. Yeye nani mamake naye alishawishika tena akawa anasali. Sema yeye imani yake sijui tuseme ndio ilikuwa hafifu. Yeye alikuja akawa chizi. Na mpaka hivi ninavyoongea nani huyo mama mdogo anaokota makopo.
Mm.
Tukaenda hivyo, bibi ndo akatuambiaje, nani mjukuu wangu, wewe ndo tegemezi langu. Siwezi kufanya chochote, yani wewe huwezi kunani kukosa kitu wewe.
Wewe ndo mlisi, nataka wa kiume ndo alisi au wengine ndo watafuata. Nikasema sawa, bibi nawezaje mimi sasa? Ukaenda kusema mamako nakuhakikishia ipo siku ataacha kusali.
Mm.
Yule sio mtu wa dini, hajazaliwa kwenye imani ya dini yule.
Eh.
Sawa. Umeenda hivyo bibi akafariki. Na vile vitu akatuachia kila kitu. Sasa mimi tena ikabidi mimi nichukulie uhamisho wa kurudi tena nilipotoka nikaendelee na masomo. Maana si nilipokuwa nakaa ni bibi peke yake ndo alikuwa anakaa wakati hapo, na babu alikufa. Tena babu yeye kifo chake haijulikani amefia wapi. Yaani yeye alitoka tu jumla, yeye hakuzika.
Na hata hakuzika.
Na yeye inasemekana alishakufa babu ila hajulikani alipo. Nikawa nimeondoka. Nikarudi nyumbani kule. Sasa kila nikifanya vitu vyangu vyote vinafeli. Kila nikifanya, mama sasa siku moja akawa amenistukia mimi kwamba kuna kitu ninacho miliki.
Mm.
Ndio kile kijiti kidole cha bibi akakichoma.
Mm. Mm.
Hivyo kichoma bibi nani pale kanisani kinavyoungua maumivu nayapata mimi. Na nasikia nani bibi anasema, nani mbona mjukuu wangu umefanya mabolo, umefanya uzembe gani? Nafsi ndio inavyoniambia kwa kimoyo, nasikia sauti.
Ne.
Ndio kitu gani umekifanya hicho? Nikawa nimetoka nikahamisha kwanza vile vitu, kile kijoka changu ambapo ni kikamba na kiti changu, nikaenda nikavichimbia kwenye kaburi la bibi usiku nilitoka.
Mm.
Nikaenda nikavichimbia kwa bibi, nikabaki na kitambaa. Meenda hivyo mama akaacha kusali kweli, mama ndo kuugua.
Alivyoacha tu kusali akaugua.
Akaugua, akavimba miguu mama. Ameenda hivyo anauma, anatembea kwa waganga, anatembea kwa waganga. Sasa na mimi sasa kile kitu cha bibi nishaanza kukinani, kwa nakichukia, si support ya ushauri haipo tena, na huu msukule usharudi tena.
Baada ya bibi kufa na ukaanza kuchukia.
Jinsi ninavyoenda kwa mama kule nashindwa vitu vyangu kule.
Unavyoenda kwa mama aliyeokoka kule.
Ndio.
Na msukule ulirudi, ulienda wapi?
Msukule ndo siku anakuja kuchukua vile vitu, maana niliota tena bibi amemwagiza yule mtoto aliyomfanya mpaka mama yake akawa chizi, ndo aje avichukue vile vitu vyangu, maana mimi nishakuwa tena siwezi. Ila nikivihitaji nitavifuata kama siku nimeamua kwamba leo namtoa nani
Mm. Mm.
nani mzazi wangu ambao ndo mama. Sasa tena ikawa imeshindikana pale mwanzo, tena kabla ya pale iliposhindikana kwa mama, kwa kuwa yeye ana imani, ikabidi nimtoe baba tena, ikasemekana ni baba mzazi, na naishi naye pale sio baba yangu mzazi, alikuwa mlezi tu. Baba yangu mzazi sijawahi kumuona mpaka leo, yeye yupo Iringa huko Makete.
Mm-hmm.
Nyenyewe ndio ikawa imeshindikana pale, ndio ikasubiria hiyo kwamba mama akiacha kusali natoa. Mama kweli akaacha, akaugua kweli, akaugua. Kuna vitu vingine baadhi nikawa nimemwekea na yeye ikawa vinamsumbua sumbua pale.
Kwa hiyo hapo kwa kifupi ni kwamba mama alivyookoka ulikuwa uko bado uko naye target, lakini unamsubiria mpaka aache kusali, aache wokovu ndio umuue.
Ndio nipite naye yani hivyo kuu.
Okay. Ehe.
Imeenda hivyo, mama akawa amepelekwa, kuna sehemu moja inaitwa Katoro, kuna mganga mmoja kule.
Mm.
Amepelekwa Katoro kule
Kashaacha kanisa ameanza kwenda tena kwa mganga.
kwa waganga.
Oh.
Ameenda mama akawa mtu pombe pombe. Unaini hivyo miguu yake ndio inakuwa inavimba. Mwisho ikavimba kidole cha upande wa kushoto kile, kama kushoto kulia, iki cha mwisho kikawa kimetoka, kimeoza. Nikawa nakimiliki mimi kile kidole cha mama.
Ah. Okay.
Tumeishi nayo mpaka ikafikia 2021, 2020 ninacho kile kidole nikaamua na jinsi ninavyokuwa inaenda na kile kijiti changu kishachomwa, sina tena sehemu ya kukipata. Maana kimoja kidole alipewa nani?
Hiki hapa alipewa mtoto wa nani yule? Wa mama mdogo ambao mama yake ndo chizi. Alafu hiki kinachofuata nikapewa mimi.
Mm.
Hiki kinachofuatia alipewa ndo mtoto wa mama mkubwa, ndo anaitwa Mbuke huyo.
Mm.
Tumeenda hivyo, tumeenda, maisha yanaendelea hivyo. Mama akawa nikamwambia mama, sasa hicho kitu tena kikawa mimi sikipendi.
Mm.
Kuna watu wakawa wananihubiria, bado nipo mkoani huko. Nishamaliza wakati wapo elimu mpaka ya sekondari. Nimemaliza. Nikawa naongea na watu wale wanaosali nini hivyo. Ikafika sehemu mama akaokoka tena akawa msabato.
Mm.
Ameenda akawa anasali hivyo, anasali, hali yake ende inakuwa vizuri. Tena ndo akipunguza kusali inarudi ile hali.
Mm.
Akianza ikafika sehemu kuja huku Dar es Salaam.
Mm.
Tukaja na mama.
Mm.
Nikaanza kuwa nasali. Wakati huo kitambaa ninacho, yani kitambaa kile ni mwendo wa kubadilika rangi. Kwa mfano leo kitakuwa cha kijani, kitakaa miezi mingapi kwamba watu wajua kitambaa chake kimeanza kuisha, atanunua kingine, kinabadilika kinakuwa labda rangi nyekundu. Na hivi ninavyoongea juzi kitambaa kilichochomwa jana kimebadilika mwezi huu hapa kuwa na rangi ile pale ya weusi na kijani.
Mm. Mm.
Ndio tumeenda hivyo, tunakaa tunasali. Nikawa mimi sisali tena huku. Sikuongozwa tena nini? Sala ya toba. Nikawa nakataa, sitaki kufanyaje? Kuokoka. Nikawa naenda nampeleka mama kusali kule, namrudisha Mbutu hapo kuna kanisa la nini Waadventista wa Sabato. Nikawa nampeleka namrudisha. Sasa mama akawa ni mgonjwa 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 mgonjwa. Imeenda hivyo, kuna kijana mtoto anaitwa Loyalty hapa anafahamika.
Ndio yati.
Yule mtoto ndo akawa ananishawishi, ananiambia Faraji, twende kanisani kwetu, nataka unasali, wewe ni rafiki yangu.
Eh.
Na vipi mtoto ananichukuliaje mimi labda? Basi siku nitakuja nikitie makofi, ndo kwa mawazo yangu mimi niliyokuwa nayo.
Eh.
Sio yule mtoto akawa ananishawishi. Kuna muda kuna siku moja ikatokea mkesha wa vijana.
Eh.
Kama sio mwaka jana itakuwa mwezi huu mwanzoni, yaani kama mwaka jana. Nikaja wanzizo vyombo hivi hapa vilikuwa upande huu huku.
Eh.
Sasa sijui ndo namfananisha, nikawa alikuwa kijana yule pale anaopiga nani? Kinanda, yule wa ngoma sikumkalili
Eh. Eh.
na gitaa. Nikawa nimefika pale nikasimama kwanza. Ngoja niwaangalie wanavyopiga nini ngoma zao hawa na kinanda. Nimekaa pale nikawa naanza kusikia mbona wanakosha sana jinsi wanavyopiga. Nikasema ngoja niingie kanisani. Nikaingia nikafika nikakaa upande huu hapa. Mimi lengo langu lote sio ibada, na waangalia kichonleto wanaofanyaje, wanaopiga vyombo.
Wanaopiga ngoma. Mm.
Wamepiga vyombo, wamepiga vyombo, ikafika mida ya saa ngapi? Saa 8. Ndio ilikuwa saa 6 ile pale alikuja mtu akaanza kuhubiri hapa. Nikawa nimeondoka. Nikaenda kukaa nje kule kwenye ile nyumba kule kwa mama nani pale.
Eh.
Nimekaa pale nikalala, nikaanza kusikia tena zile ngoma zimeanza wakati mwingine. Nikastuka nikarudi tena. Nimesikiliza, yani mimi lengo langu lote wanaoimba hamna, mimi kitu kinachosikiliza ni ngoma tu hizi hapo.
Mm.
Zimepigwa ngoma hizo na kinanda na gitaa ilikuwepo. Hiyo siku ikawa saa 11. Mimi na Loyalty na bibi yake yule nikawa tumeondoka.
Mm.
Sikukanyaga tena kanisani, sikutaka maana mimi kilichokuwa kinaleta sicho sitaki na mtu anione kama mimi nafanyaje nasali.
Mm.
Unajua kipindi hicho nilikuwa naona kwamba huyu mtu kama kuna baadhi ya watu unaweza kuwa kwa muonekano unamuona hivi amevaa nguo ila kumbe anatembea yupo uchi tu kawaida. Hicho kitambaa kilikuwa kinaniwezesha na kile kidole. Sasa kile kidole sikipo na zikawa zinaenda zinapungua, kuna vitu vikubwa zaidi sivioni, vile vya kawaida naona. Imeenda hivyo. Sasa ile nakumbuka tena wakati wa nini? Ilikuwa mkesha wa, sijui kwa mkesha wa kanisa juzi juzi tu hapa. Nikaja, alikuwa anaimbisha kama sikosei Msimba hapa. Tukawa tunatoa vitambaa, kila mtu atoe kitambaa fanyaje? Kupeperusha.
Natoa cha kwangu hiki hakitoki. Natoa hakitoki, yani nashinda nacho nguvu kwenye mfuko. Naangalia tu kama ananiangalia, navuta hakitoki. Nikaenda paka nyumbani tumekaa. Sasa bahati nzuri tena mama huyo hapa akawa ananishawishi, ambao wanamuita Maria mamangu nilionaye kwa sasa hapo kama mlezi, kwa kuwa mama hayupo.
Mm.
Akawa ananiambia twendeni kanisani, Peter mwanae Peter ndo akawa ananishawishi hivyo, twende kanisani, twende kanisani. Kwenye sherehe ya baba pia nikaja hapa, ndio ilikuwa mwanzo sasa kuja Jumapili.
Mm.
Nimekuja hapa tumesifu nini, muda tena hivyo hivyo Msimba, tueni vitambaa ile nini. Kitambaa changu nashinda nacho nguvu. Mpaka na sweat jasho kukitoa nijifute kina hakitaki, natoka nenda chooni najifuta ndo narudi.
Yeah.
Hivyo nacheza nacheza nacho hivyo, na nikitambaa nikisema tu nikitoe hakitoki. Ilikuwa Jumanne nikaomba nifanye nisalie sala ya toba. Ndo bibi yote akanikutanisha na ndugu yangu hapo, akaniongoza sala ya toba.
Mm.
Imeenda hivyo, kile kitambaa sikutaka kukitoa kwanza.
Mm.
Tumeendelea hivyo. Juzi Jumamosi tulikuwa kwenye tanuru na Peter, akaniambiaje, hivi wewe mchungaji wa sisi wanatuambia tuwe tunaenda na daftari na Biblia ili kusudi kuandika mafungu kanisani. Mafungu haya yanakusaidia hata ukiwa nyumbani, wafanyaje? Unajikumbushia ukiwa huna kazi au na muda wako wa kusali nyumbani. Nikasema mimi daftari sina mwanangu, na unavyosema kwamba mchungaji hataki ile daftari ile limechanganywa na vitu vingine, sasa hivi sina hela ya kununua. Akaniambia sawa. Jana tumetoka tena tumeenda kuliangalia tanuru asubuhi kule, tukarudi nyumbani. Nitakwenda kanisani, akaambia kwa daftari huna? Mimi najitolea na kununulia daftari kama la baba yangu lile linauzwa shilingi ngapi? Akaniuliza, kuna daftari baba yake alikuja nalo hapo.
Mm. Nani?
Peter ni mtoto wa mama pale Maria.
Okay. Mm.
Tumetoka pale tumekuja kanisani tukakutana na Elia. Yule kijana akaniambia, mbona mmechelewa sana? Ilikuwa mida ya saa 4. Ama tunaenda kufuata daftari hapo na tunaenda kujiandaa twende kanisani. Tukaenda tumenunua daftari pale, tukaja paka nyumbani. Tumekaa nyumbani pale tukajiandaa tukala, tukaja kanisani. Tunaingia tumesifu tena jana. Ikafika ndio ile muda wa kurusharusha, na nasema nakijaribu tena kitambaa changu jana hiyo nikitoe, nifanyeje? Nicheze. Toa kitambaa kitoki. Toa kitambaa navuta kweli kweli, hakitoki. Nikaenda zangu tena chooni kule, wakati hapo ndo ulikuwa ushaingia nahisi.
Mm.
Ilikuwa wakati wa kuabudu. Nikaenda nikajifuta, nikajisafisha, nikarudi tena nikakaa pale. Nimekaa, ukaanza ukahubiri, umehubiri. Sasa ulipofika sehemu ya kusema kwamba leo nitaomba na mtu mmoja mmoja. Sasa kuna roho ikawa inaniambia toka nje. Nitoke nje. Nikawa nimekaza kwanza. Ngoja nasema wakati hapo ndo namuombea mdada alikuwa mbele hapo wakati nakumbuka.
Mm.
Ndo alikuwa huyo mdada unasema anatoka anarudi kanisani. Baada ya nani anatoka huyo ndo namuombea.
Mm.
Nikawa nimehama siti yangu niliyokuwa nimekaa. Ukaendelea kuomba, ulipokuwa unaomba pale nikahamishwa siti na mama Peter pale na mzee wa kanisa mmoja hivi watumishi hao. Wakanisogeza, ambia sasa unaweza kumuombea yule pale. Nikataka nirudi nyuma, kama kitu kinaniforce nirudi nyuma. Hiyo ndo unanigusa pale. Nikawa mimi nimepoteza nini zile kumbukumbu zote. Sielewi kilichoendelea, ndo pale nakuja kukurupuka hapa na nakuja kwenda kule walipokuja kunikuta, afu nijikuta nimechoka na vidonda, sijui kilichokuwa kinaendelea kingine chote kilinipita sijui. Naenda kukaa pale, kuna mkaka alikuwa amevaa shati nyeupe, simjui jina, na laba nyeupe hivi. Nikamuuliza kitambaa changu kiko wapi? Kitambaa chako? Nikamwambia ni kitambaa cha kijani kina rangi nyeusi. Yaani cheusi kuna maua na rangi ya kijani.
Akasema hakunijibu pale. Hicho kitambaa naomba kinani kichomwe moto muda huu huu na kiombeni. Kwani nilipokurupuka nikasema nataka niongee na mchungaji sasa hivi nimwambie. Ndio watu wakawa wanasema baadhi huyu hapa akawa anasema sasa hivi haiwezekani, siku ya kumuona mchungaji ni Jumanne, ndio mchungaji huwa ana nafasi ya kuongea kila mtu. Akawa ameniambia vile. Nikasema ngoja nasubiri. Nimesubiri jana, kuna mama akaniambia we nenda, kitambaa chako kipo sehemu salama, haiwezi kufanyaje, hakiwezi kupotea. Kama unataka kuondoka nacho. Nikasema siondoki nacho hicho, nikiondoka nacho mimi najua kitarudi, kinakuja kuchukuliwa. Nikasema naombeni tu mkitunze jamani, mkitunze hicho kitambaa, kesho nikikute, nataka kichomwe moto. Ndo nakuja asubuhi hapa tumemaliza, ndo akanionyesha kitambaa tulikichoma, ndo akanionyesha na majivu pale.
Ya, tukichoma pale usiku.
Ndio.
Mm. Na kile kitambaa ulisema kwamba ni nini kilikuwa?
Ndo ni ngozi,
Sio kitambaa.
sio kitambaa cha kawaida kile, ni ngozi.
Mm.
Na hivi yani kwa kipindi hiki hapa sasa nilikuwa nikimpigia mama hapatikani.
Na ndio maana wakati wa kuchoma kilikuwa inaungua ngozi. Tunachoma kitambaa lakini inaungua ngozi.
Na wakati na nani kile kitambaa pale nani, na kipindi cha nyuma nilipigia mama simu, simu ya mama haipatikani. Natamani sasa nimwambie kwamba mama, kwa kitu nataka kukuambia na nataka niokoke rasmi, ndio ninataka nimrudishie taarifa. Simu ya mama haipatikani mpaka leo haipatikani.
Mm.
Sasa ndio kuna vitu vingine kwa yani siri ninayoiongea sasa hivi vitu sijawahi kumwambia mtu yoyote, ndio kwanza leo ndo nafunguka, ndo nitamani mama nimwambie.
Mm.
Sasa ndo najiuliza ni kama nitaongea naye atanichukuliaje mama kwa vitu alivyopitia hivi vyote kwa ajili yangu mimi.
Kwanza tutaomba atapona. Utatupa namba yake.
Sasa hivi namshukuru Mungu, ilikuwa lini ameniambia kwamba Mungu kanitendea miujiza, kwenye kidole changu nimetoa sindano, sindano inakutu.
Mm.
Nakumbuka hicho kitu nikifanya mimi, sindano kwenye mwili wake.
Uliweka we sindano. Eh.
Ndio akasema hivyo, nimetoa sindano kwenye kidole changu na sasa hivi natembea nafanya shughuli zangu, na ukipokea mwanangu mshahara naomba ufanyeje, unipe mtaji nianze kazi.
Anakaa wapi?
Mama nilikuwa nakaa naye hapa, ila katoka kwa muda kidogo, natarajia atarudi kama mwezi unaokuja huo.
Sasa hiyo sindano uliyokuwa unaiweka uliweka kwa ajili ya nini?
Kifungo
Kifungo.
ndio,
Unaposema kifungo na maana gani?
yaani kile kilikuwa kifungo chake cha maisha, yaani popote pale atakapoenda hangaike, ateseke, ndio.
Ateseke.
Na wakati mwingine hata akiwa anaumwa akiwa kinamchoma mchoma, au anasema anasingizia vichomi, najisikia kichomi kinanichoma, hiyo ni sindano ndio ilikuwa inafanya kazi.
Ah. Kwa hiyo kwenye mwili wa mwanadamu huwa mnawekaga hivyo vitu.
Kwa tulikuwa na uwezo wa kuweka, nilikuwa na uwezo ya sasa hivi najiona hivyo vitu tena kama vile siviwezi.
Ah, sasa hivi hatuongelee sasa, kwa sababu kwa sasa hivi tunavyozidi kuombea na hautaweza, lakini nataka tupate ufahamu wa watu waelewe. Anaposikia labda ubavu nauma, anaposikia labda sehemu inachoma, huwa inakuwa ni nini?
Inategemeana na mtu alivyofanyia. Kuna mtu mwingine anaweza kukumezesha hata wembe akakuwekea tu au akakuwekea fundo tu lolote akalifunga kwenye tumbo lako.
Mm. Mm.
Ndio kwa mfano naweza kugusia na kuna kitu, kuna kosa nishawahi kulitenda kwa sasa.
Mm.
Zamani nilikuwa naona kama kawaida, naona ni kosa kwa sasa kwa kuwa nimeokoka.
Ndio.
Kuna mama mmoja nishamfunga kizazi chake, hawezi kuzaa na mpaka leo hivi hana mtoto, yupo mkoani.
Mm. Mm.
Na natamani pia kwenda kumuomba msamaha.
Mm.
Yeye nilichukua nini? Nilichukua utumbo wa fisi.
Mm.
Ule utumbo wa fisi, yani tuseme kizazi cha fisi. Nilikichukua kile pale, nikachukua na dawa baadhi nikakifunga kwenye fundo.
Mm. Mm.
Afu nikamfuata usiku akiwa amelala. Nikawa nimemwekea kwenye kitovu chake, afu nikawa nimepiga tumbo lake pale, na nikaongea neno hautazaa kamwe.
Mm.
Ndio mpaka yule mama leo alikuwa na mimba ya miezi miwili ikatoka.
Mm.
Ndio mpaka leo yule mama hatazaa. Na ila kwa uwezo wa Mungu unavyoamini atapata mtoto. Amen.
Tutamwombea Na Mungu ni roho, ataenda kumfungua huko aliko.
Amina.
Na kitu gani kingine ambacho ulishawahi fanya cha kichawi ambacho watu wangeweza kusikia wakajifunza?
Kitu nilichofanya cha kichawi ni hicho cha kwanza, na cha pili kumwekea mama vifungo. Na kuna mwanafunzi mwenzangu alikuwa shuleni ana akili, yani alikuwa ananizidi, alikuwa akitoka yeye nafuatia mimi. Nilikuwa natamani ni mzidi, yani kielimu niwe nashika namba moja, nafasi ya kwanza shuleni. Naye mwenyewe nilijaribu kumfanyia kitu. Nilifanya kitu ila sikutaka mimi kufanyaje kumuondoa uhai wake. Ila bibi ndo alikifanya kitu. Hiyo story nishawahi kumsimulia hata mama pale. Yaani nilimsimulia kwa kwamba kuna mtoto sisi aliokota hela, ila ile ilikuwa na mimi nilihusika kwenye hicho kitu. Aliokota hela yule mtoto. Alafu jioni inapofika alienda kuitumia, alikuta 200 200 nimevipanga ni mimi. Ila ilikuwa ni shinikizo la bibi, na bibi ndio yeye alimuondoa. Ila kwenye hicho kitu na nilihusika na mimi pia.
Akamuondoa akamuua.
Ndio. Yaani alinani ile hela alichukua alipoenda kutumia, akawa kile chakula alichokuwa alichoenda kununua kienda kuwa kisu tumboni kwake, ndio kukatakata viungo vyote vya kwenye tumbo lake na akapoteza maisha.
Kwa hiyo unaona,
Aliokota mida ya saa 8 kufikia saa 12 tukapokea taarifa ya msiba.
kwa watoto wetu lazima tuwafundishe kuto kuokota okota hela. Yaani mtoto aridhike tu kwamba hii hapa imeanguka iachwe. Kumbe kuna hela nyingine zimepangwa, kumbe ndani zimebeba mauti. Kwa yule mtoto akafa.
Ndio.
Sasa akifa yule mnafanyaje? Mnamchukua ama mnamwacha wanamzika?
Huyo yeye
Alichukuliwa na bibi yako.
alichukuliwa na bibi. Ila mpaka hivi ninavyoongea na yupo kwa nani, kwa dadangu mimi ambao ni wadogo zangu watu tuliopewa na huyo dadangu mmoja, yeye bado ni mganga mpaka leo.
Kwa hakufa kimsingi.
Ndio,
Yupo kama msukule.
yupo kwake.
Kama msukule.
Ndio.
Kwa mkimuua mnaweza mkamla ama mkamweka msukule.
Kula hatuwezi. Labda kama ni kula misukule wenzie wake wale ndio itakuwa mboga yao kwa siku hiyo, kama nani ita nani.
Kwani wale misukule mnawalisha nini?
Siku ya nyumbani huwa kuna kipindi nilienda kwa bibi nakumbuka. Kuna misukule walitolewa, wakaambiwa waondoke sehemu wakachukue chakula kwenye mashamba ya watu. Wameenda kweli wakarudi, afu bibi akaenda akawapeleka sehemu kule mkoani kwetu kuna mawe yale majabali yale. Ndio wanakuwa wanasaga unga, yale mabuje mabuje yanavyobaki hivyo ndio wanapikiwa ugali wanakula hivyo hivyo.
Wanakula ugali peke yao.
Au siku ndio imebahatika kama mtu katolewa kama hawi msukule, yeye nani yake ni kuwa kuliwa, ndo wanabahatika nao kula hiyo siku, ndo kama sikukuu yao, sherehe yao.
Kwa sasa ni yupi ambaye mnamla na yupi ambaye mnamweka msukule?
Inategemea na kosa lake, kitu alichokifanya au nyota yake inasemaje. Kuna mtu mwingine anakuwa ni mchungu kwa nani, kwa hesabu alizokuwa anatuambia bibi, anakuwa ni mchungu, hawezi kulika. Na wengine hao wa kawaida, akiwa wa kawaida tu kwamba labda huyu alikuwa hana labda ulinzi wote au kinga yoyote, huyo ndo anawezekana kuliwa. Ila yeye yule ambao ni mchungu, yeye huyo ni moja kwa moja anaenda kuwa msukule. Ndio.
Uchungu huo unatokana na nini?
Yaani ule uchungu tuseme mtu huenda ashawahi kuaguliwa au katika imani zake, au kuna wakati wengine mtu akiwa anasali ameongoza sala ya toba, ni vigumu sana mpaka ifike sehemu kumtengeneza kuwa nyama. Ndio inakuwa hivyo.
Na yule aliyeongozwa sala ya toba akirudi nyuma mnaweza mkamuua pia.
Inawezekana.
Okay. Sawa. Na katika wale misukule mwisho wao huo inakuwa ni nini?
Ndio.
Na wenyewe wanakufa tena?
Mwisho wao huwa wanapotea tu, haijulikani wameenda wapi.
Anaweza kupotea tu, labda akaondoka tu kwamba labda ndo kuna kipindi anaweza kugeuza au anakuwa mnyama. Kwa mfano mmemchoka, anakuwa mnyama wake. Sisi kule nyumbani sana sana alikuwa anapenda kugeuza nani msukule unakuwa fisi. Ndio hivyo. Sasa ndo akija kubahatika kuuawa huko ndo anakuwa amekufa sasa rasmi.
Lakini kipindi hicho anakuwa ni fisi. Watu wanamwona kama fisi.
Yaani ataishi kwenye maisha ya kuwa fisi. Sasa ndo akija akifa pale, yaani kwenye ule umbile la fisi akifa, ndo amekufa na yeye hivyo. Na akiwa akikaribia kufa tulikuwa tunajua kwamba huu msukule umekaribia kufa, tunaufanya hivyo. Yaani siku zake unakuta kuna kalenda yake ya kuishi na yeye.
Ambayo hiyo kalenda amepanga nyinyi ama na nyinyi mnaikuta ipo.
Mimi nilikuta kwa bibi ni miaka 15.
Miaka 15 ya kuwa msukule.
Anaishi anakuwa msukule. Na huyu mtoto ambao ndo nani nilionani mimi yule wa kwanza, je tayari ashakufa. Na huyu nani aliotolewa naye darasani tukiwa darasa la 7, na yeye mwenyewe bado kama ana miaka kama sio 8 6 ya kuishi.
Aliyetolewa darasani yupi?
Aliotolewa darasani, yani yule aliyokuwa mwanafunzi wangu.
Ah, yule, okay, nimekuelewa. Okay.
Ana miaka kama 8 ya kuishi kwenye maisha ya msukule.
Ulishawahi paa ukajiona umepaa?
Hapana, mimi nilikuwa ni kupotea tu.
Unapotea, unaonekana sehemu nyingine. Okay. Ulishawahi enda ukaua wewe kama wewe?
Hapana.
Ulikuwa unaenda na timu
Yaani hizo kazi zilikuwa bado ndo mpaka kuapishwa, ukitoa nini sadaka ndo uapishwe, ndo uanze na kunywa damu kama nini.
sadaka. Kwa hiyo inamaanisha wewe sadaka haukupata sadaka ya kukupa nguvu ya kufanya baadhi ya vitu vingine.
Sikupata. Ndio.
Wapendwa, naomba mnielewe, kila siku tunahubiri sadaka hapa. Tunasema jinsi unavyotoa sadaka ndivyo unavyoweza kuoperate katika ulimwengu wa roho. Lakini watu wengi wakihubiriwa sadaka, shetani anawapa ufahamu, anasema mchungaji anapenda fedha. Hakunaga mtu anayependa fedha. Kwa ajili ya kukufanya wewe uoperate katika ulimwengu wa roho, ile inaitwa ni sadaka, sio fedha, ni sadaka. Na ndio maana tunakuta hapa huyu ndugu anaongelea kwa habari ya mama kumuondoa, lakini haongelei kumuondoa mama, anaiongelea sadaka. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho nakiandaa kwa ajili ya kupeleka kwa Mungu ama miungu ili upate nguvu. Na ndio maana tunakuta ndugu hapa alikuwa hana uwezo wa kufanya operation nyingine za kiroho wakati sadaka yake ilikuwa haipo. Na sadaka wanataka ile ya karibu, ambao watu wanasema sadaka ya kujigharimu, sadaka ambayo unaitoa, ambayo roho yako inaona imetoa sadaka. Kwa unavyozidi kutoa sadaka nyepesi nyepesi, unashindwa kuoperate katika ulimwengu wa roho. Unajua chochote juu ya namna ambavyo wachawi huwa wanazuia watu kutokutoa sadaka za kawaida makanisani?
Sadaka ipo, inawezekana. Unakuta mtu mwingine au unaweza kujaribia mtu aliyeweza bahatika kutoka kwenye nguvu za giza, yani tuseme uchawi, akarudi kwenye maisha ya kawaida na akaokoka. Cha kwanza huyo mtu akiwa, yani kikubwa imani ndo nguzo kuu iliyopo kwa Mkristo au mtu yoyote, imani yake anavyomwabudu Mungu na kutoa kwake. Ukiwa hafifu, naye mchawi anatumia njia ile ile kwamba leo nimekosa hela ya sadaka sina. Ndo hivyo hivyo ndo unavyompa nguvu yeye ile kitu ambacho unakuwa kuna riziki zingine zinakuwa kama zinakupita, unajikuta nimepata hela hii, hela inapita vipi? Nataka nikatoe sadaka, mbona chumvi nyumbani imeisha? Au mbona kitu gani? Unajikuta umeacha kwenda kutoa sadaka, unanunua kitu cha nyumbani. Ndio njia baadhi wanazotumia na wao pia.
Kwa hiyo mnawapa uchawi unawapa mahitaji mengine.
Ndio.
Na lengo ni kwamba mtu akiwa anatoa sadaka katika giza mnapata athari yoyote? Katika uchawi kuna watu wanapata athari yoyote?
Athari ipo, na kwa mfano kama mtu labda nichukulie mfano kwamba mimi nimekuja kwako wewe, wewe ni muumini, unatoa sadaka vizuri kanisani na una imani yako. Nikija kukujaribu wewe sitakuweza kamwe.
Yaani zile nguvu zako wewe zinakuwa chini, yaani mimi nitakuwa chini kwako wewe, japokuwa wewe una imani ya nani, ya Yesu Kristo. Ndio sadaka jinsi unavyoenda kuona watu. Na wengine kuna mtu anaweza kuwa anaenda kanisani usiweze kutoa sadaka, na vile vile sadaka hiyo hiyo usioweza kuitoa ndio njia inaweza kwenda kumpa nafasi adui yako. Unaweza kuona sasa unashinda kanisani hapa, unaabudu mpaka unalia, unafanya nini, sadaka usipoweza kutoa, nafasi ya kuingia nani adui ndani kwako ipo.
Kwa hiyo mlikuwa mnaweza mnaingia sadaka. Kwa hiyo unaweza ukawa unaabudu, unaomba, unakesha, unafunga, kama utoe sadaka, adui mlango wako bado haujafungwa. Adui anaweza akaingia akafanya chochote.
Ndio.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe. Tutaendelea kukuhoji tena wakati mwingine tutakapokuwa tuna maswali ambayo tunaona tutakuwa na majibu nayo, na tutamuombea mama zaidi, tutamuombea yule ambaye ulimfanya asizae, tutaomba pia kwa ajili ya maisha yako yote, na tutaendelea kukuombea na utawekwa huru zaidi.
Ndio. Amina. Natamani na mama tumuombee aje asali hapa.
Amena. Tutamuombea na atakuja kusali hapa. Jana wakati tunachoma kile kitambaa chako, kilikuwa kinawaka kitambaa lakini inaungua ngozi, na tumeirekodi vile ambavyo ilikuwa ina hakiungui kama kitambaa, bali ilikuwa inaungua kama ngozi.
Ndio.
Tuliweka kuni nyingi sana ndio kikaweza kuteketea. Lakini at least sasa tumeshaelewa na watu wameelewa kwa kusikia. Najua imani za watu zitaamshwa kujua kwamba kumbe uchawi upo na unaweza ukachezewa mchezo wa uharibifu kama utakuwa unadhani ya kwamba uchawi haupo. Mimi nataka tujifunze vitu vingi sana. Kama umeipata hii video katika platform yoyote ambayo ina comment, natamani ucomment, tuambie umejifunza nini, kwa sababu kuna watu ni wepesi sana wa kuwaleta ndugu, karibu kae nyumbani, karibu kae, lala na mtoto, utakaa chumba kimoja na mtoto, wewe kakae na bibi yako. Tunaona madhara haya. Haya ni madhara ambayo ni ya moja kwa moja yanayotokana na mtu kuchukulia vitu kawaida, kwamba atakaa na bibi yake huyu, atalala na bibi yake, haina shida. Lakini tunaona leo mtu amekuja bibi yake kama kumsalimia, kusema huyu anaumwa, tumlete karibu kwa ajili ya matibabu, kumbe yeye ana ajenda yake. Na kama mlivyosikia hapa, kumbe alikuwa haumwi chochote, ila alikuwa anakuja kuweka uchawi kwa mjukuu wake ili aweze kumtumia. Na cha pili, angalia vile ambavyo mjukuu baadaye akaanza kutamani kwenda kwa bibi. Ukiona mtoto wako anatamani kwenda kuishi kwa bibi, na ukiangalia mazingira ya bibi ni dhaifu kuliko ya kwako, unaanza kutafuta kuuliza nini anachotamani kwenda huko. Ni vyema video hii na ushuhuda huu ukualert kwamba chunguza kiroho, chunguza kiroho. Kwa mimi nakushauri sana, lazima uwe na baba wa kiroho ambaye anaweza kukusaidia kiroho, ili unapokutana na mambo kama haya kuweza kwenda kumuuliza akusaidie, muombe pamoja, na uende mahali penye nguvu ya Mungu. Hapa mahali hapa HVC tunamshukuru Mungu kwamba mtu ameshindwa kutoa kitambaa chenye uchawi, na hicho kitambaa kilivyotoka tu nilivyokiangalia akasema hicho kitambaa huo ni uchawi. Maana yake nini? Neema ya Mungu inayotufunika mahali hapa inatosha kutufanya tuwe salama na kujua kila aina ya uharibifu. Hapo hapo ulipo unaweza ukaenda kanisa la kiroho ambalo neema ya Mungu, pima neema ya Mungu kwenye hilo kanisa, nenda tulia hapo. Acha kutangatanga kuwa mtu wa leo kanisa hili, kesho kule, kesho kutwa kule, utakuja kuanguka kwenye makanisa ambayo yana uharibifu. Kwa hiyo ninakushauri mahali hapo hapo ulipo, sijakuita huko HVC, huko huko uliko, huko huko uliko, nenda katafute mahali pazuri ambapo pana nguvu za Mungu ili uweze kutulia na kutafuta uso wa Bwana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Amen.